Bwana Yesu asifiwe. Basi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumanne ya leo. Ni siku ya ibada, ni siku ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia tunafanya na maombezi. Nipende kuwakaribisha watu wote mlioko ndani ya madhabahu hii pamoja na ambao wanatuangalia kupitia chaneli ya Nuru TV ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu la Tanzania. Hapa sasa hivi tuko live, kwa hiyo tuko hewani na tutawaombea pia wale wenye shida mbalimbali katika neema ya Mungu aliyotusaidia baada ya neno la Mungu. Sema amen. Sema amen. Anawakaribisha watu ambao mko mbali. Namba zetu za simu ni 0758 00 13 25. Ninaitwa Mchungaji Felicius Cosmas Tarimo wa kanisa la CAG Nuru ya Uzima, tuko Buigiri, Dodoma, Chamwino Ikulu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza neno letu la leo ambalo Jumapili tulianza nalo, linasema chagua kumsikiliza Mungu kwa bidii ili upokee ahadi zake. Chagua kumsikiliza Mungu kwa bidii ili upokee ahadi zake. Narudia tena ya mwisho, chagua kumsikiliza Mungu kwa bidii ili upokee ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ninaomba tena msomaji wetu atusomee. Msomaji wetu atusomee pale.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28
Naam. Sura 28
mstari wa kwanza na kuendelea.
Naam.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Sema amen.
Amen.
Rudia tena mchungaji hapo.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia.